Mjomba, afadhali nimekukuta.
Ndio.
Maana juzi wakati nipo nyumbani, mdogo wangu Sala alikuja pale na kuna malalamiko ambayo ameniletea pale nyumbani.
Yeah.
Anasema kwamba wewe unamtaka yeye aache shule na akafanye kazi mjini. Hivi ni kweli hayo aliyozungumza ama ameyatunga yeye kama yeye?
Ndio, shule nimwambia mimi aache kutokana na mazingira hapa kijijini hayana ya msingi yoyote.
Unajua mjomba, wewe ndio ninayekutegemea katika familia yetu. Mimi na mdogo wangu mmoja ndo ambaye anaitwa Sala. Na unafahamu sisi sote hatuna elimu.
Ndio.
Na yeye pekee ndo ambaye anapata elimu kwa sasa hivi.
Ndio.
Tena wewe unakuja mjomba, unasema tena aache shule akafanye kazi mjini. Hivi kwa sababu wewe unalipa ada ama lengo lako nini hasa?
Ajili nalipa ada.
Yaani mjomba, unakoelekea maamuzi yako unakosea, sio sahihi.
Sio kama anakosea, walikuwa wanataka nifanye nini sasa?
Unajua mjomba bwana, mjomba Kalimwene, hakuna namna hiyo.
Achana naye, mimi nishaamua. Kazi anaondoka kufanya mjini. Mimi ndo nishasema, mimi si ndo nalipa ada. Mambo mengine hayo mtajuana wenyewe.
Kulipa ada sio sababu mjomba.
Mtajuana wenyewe, mimi ndo nishaamua.
Inabidi tuzingatie elimu ili mtoto asome aje kutuinua baadaye.
Au nao umefuata hela? Kama umefuata hela useme nikupe hela.
Hapana.
Sio hapana, shika hela.
Hapana mjomba, kwa sababu mimi ninachohitaji mimi mjomba, ninachohitaji mimi mjomba, mtoto apate elimu aje kutusaidia baadaye.
Utachukua hiyo. Sio mna bwaja bwaja tu. Nishamwambia akafanye kazi mjini.
Sasa mjomba, unapokuwa unafanya maamuzi ya namna hiyo unakosea mjomba. Acha kujali hela mjomba, haya maisha tuna elimu. Mtoto apate elimu aje kutusaidia baadaye. Sasa wewe unakwenda unataka akafanye kazi mjini. Wewe unafikiri hiyo kazi itamsaidia nini mjomba?
We nisikilize mimi kwamba mimi nitalimaliza hili jambo na kila kitu kitaenda sawa. Huyo ndio. Ndio maana nimekuambia nitakuja, tutakuja kuyaongelea yote. Naam. Tulivyoelekezana tufanye, tutafanya hivyo hivyo. Na unajua kabisa kwamba swala hilo tunatakiwa tuliendeshe kwa haraka, kila kitu kikae sawa mapema. Naam. Ah, basi sawa sawa sawa. Basi sawa.
Kaka, habari yako?
Salama, habari sister?
Safi safi.
Naam.
Na nashukuru sana kwa kukuta.
Naam.
Mimi nimekuja hapa kama matatizo yangu kama nilivyokueleza mwanzo.
Ah, basi usiwe na shida dadangu, sawa eh? Mimi nakushughulikia, jambo lako litakaa sawa kabisa, sawa?
Nitakushukuru sana kama utafanya hivyo.
Haina shida, haina shida dadangu, ondoa pressure, jambo lako ninalo hapa na nalifanyia kazi.
Sasa nakuomba sisitiza sana hilo swala maana mjomba ananisumbua sana.
Wewe tulia, usiwe na pressure, tunalishughulikia taratibu. Ehe. Oya, Jojo. Sasa kuwa na ule mkakati niliokuambia mara ya kwanza, inatakiwa ufanyie kazi. Ufanyie kazi ili mradi tumalize malize jambo.
Karibia na siku tu. Shule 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 nini? Mimi nabadilisha simu kila siku, simu hii, simu hii. Unakuja wewe masuala ya shule shule. Mimi nishamwambia akafanye kazi mjini huko. Unajua kupotea na upepo tu hapo. Mambo gani?
Oa blaza nakuaje hapo?
Kama kawa niambie mwanangu.
Da utawala mambo mengine vipi?
Kama kawa yani shega.
Sana tu au sio?
Baridi pochi kwanza ninge nipige mashuti kwanza hapa manake kuna jamaa kanichanganya kama nini mwanangu.
Da baridi. Au sio?
Leo nipige mashuti hapa mwanangu. So kuna mjinga kanisumbua kwa maana kanichanganya kabisa ni leo.
Au sio blaza?
Kalizikua kama didi alikaleta ukabu.
Da utawala mambo mengine kashaleta dharau, sasa tunafanyeje sasa kusudi wewe?
Jomba yangu nilikuwa na dogo, mpwangu nimpeleke akafanye kazi da huko.
Yeah.
Si unaniona mimi mambo yangu ya kuvimba vimba.
Amini, mimi najua wewe bonge la doni, afu watoto wanaleta dharau tu.
Anaambia sijui nini, sijui shule shule shule. Wangapi wamesoma? Mimi sijasoma unavyoniona. Sijasoma afu ukamu vile vile yani.
Amini, unaweza ukasoma shule usiwe bosi.
Sema bichogo vipi?
Da, wa ngoja kwanza niwashe sigara ili nikueleze michongo ikoje.
Hapa michongo blaza.
Eh.
Mimi nimechoka kuishi maisha ya kijijini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka unipeleke njia za chocho nini niende hata South Africa huko.
Ndio ingia South.
Nataka niingie South blaza.
Ah, South mbona mipango rahisi tu.
We, yeah.
South? Mimi nishaingia mara moja huko unavyoniona hapa. Uko downtown?
Yeah.
Ah, mimi kitambo hapa mjini.
Da, unaongea serious blaza?
Eh. Nishaingia mara moja nikachimba hapo nika chini unaona vitu vinini kuna wanangu kibao. Mimi nishafika paka Madiba, Madiba yule, Madiba yule.
Madiba yule yule.
Madiba.
Naimjua mimi?
Eh, shakula naye story, shakula hivi hivi unaona vipuka hivi.
Amini.
Mara kibao tu.
Sasa hapa blaza hapa mimi nipata connection ili niingie sasa kama ushaingia South Africa hapo. Sasa unajua kuna watoto wanaita dharau afu majege kibao tunaishi nao hapo mtaani oa. Sio poa mwenyewe si unaelewa zile.
Ndio. Eh.
Afu pigo zetu za kiuni ndio hivyo afu sana tu.
Lete kwanza unga kwanza hapo afu kesho kutwa nikuonyeshe vitu. Wewe unga kesho kutwa atakupeleka sehemu mazingira wiki ijayo tunaingia.
Kesho kutwa sio? Da, shika taila maji hapa.
Eh, mwanangu.
Oa.
Hi? Baridi mwanangu hapa. Hapa kiofisa hapa.
Utawala kweli au sio?
Hapa utawala. Wewe utaona. Wewe si unanisikiliza mimi?
Mimi nakusikiza wewe blaza.
Mimi kwa Madiba kitambo.
Da, kubali basi sela hapa.
Nipe kwa nimalizia bado baba shoot hapo hapo tunaingia chini hapo kakuonyesha kwanza mazingira kidogo eh.
Ah, tunaingia chini au sio? Da, hayo mazingira fresh, sema tunaishi nao hivyo hivyo.
Baridi bwana kosi kwa basi kwenda South tu.
Oa.
Wewe achie bibi.
Oa sana tu kwanza hapo itakuwa full tamu tu, si unajua zile.
Baridi mwanangu.
Bila kuchoka.
Mazingira bila baliza.
Au sio?
Baridi. Wewe kama unapotea potea, kesho kutwa ukija freshi.
Eh. Da, baridi hapo nyewe sana mwanangu.
Hamna noma.
Usifelishi hapo.
Baridi, hamna noma.
Full tamu tu.
Baridi.
Unajua.
Sauzi utaenda wewe. Mishanipa hela hapa, nishakabangia hapa. Angalia maokoto. Na mimi natuna tu hapa mjini hapa. Mwingine anakuja tu hakuna kusoma. Kwanza huyu kama sija kaja pila kaniletea pila hapa. Kuja kwa nyingine.
Da, oya wanangu. Sio kweli machizi bwana, mnafeli, si mnajua. Mimi nakaa maskani na bunya peke yangu, tatizo nini wanangu, mbona muonekani?
Unaelewa shambani siku hizi. Masika shambani time zote, si unaelewa mwenyewe.
Da, dharau wanangu, dharau sio kweli. Kwa mtoto mmoja akuja maskani analeta dharau, afu tagi hamuonekani wanangu, ndo nini wanangu?
Sasa hivi mtoto gani wewe mwanangu?
Oya mnafeli wanangu.
Kama kuna muuni kazingua situseme bwanangu, ila sasa hivi kazi za shamba hizi zimetubana sana unajua.
Ah.
Afu unajua time nyingine watu tunaingia shamba ile ile watu kama hivi tunatulia, tunapotulia kama hivi tunapeana matagi. Kama kuna muuni, kuna mtu kaingia mwanangu, tunatupanga tu kama hivi, tunaenda kuchukua za kwetu kama kawaida tu.
Kama kuna muuni kazingua tumsololoe nini.
Oya.
Umo umo tukampe utumbo unaenda ile pale. Bado ubudo hapo, sio tuelewi.
Oya. Noma wanangu, usione kama na hii namna gani vipi, yani noma. Mtoto kaita dharau anachukulia baridi wanangu.
Ila wanangu kiufupi maskani tumepoa kweli.
Sio kweli wanangu, si mnajua?
Maskani sio kama zamani, siku hizi maskani imechalala, watoto wadogo wanakuja kucheza maskani.
Ah.
Tukizoana na watoto wadogo mwisho watatuomba maziwa.
Oya.
Lakini kweli mwanangu, kama unavyosema maskani kweli haipingwi kama hivyo ujue. Afu maskani hapa sehemu ile ya kulesi watu kupeana madili ya pesa. Afu tunavyofelifeli sana mashamba kweli hapo, ila kimazingira tunazingatiana kidogo. Unajua watoto wadogo kama hao, maana yake ingekuwa tuko wote ingebidi ile tunasalandiana bado upudo.
Hapo ndio hivyo wanangu. Mwisho watoto wadogo wanaita dharau, mwisho watatuomba maziwa ujue. Afu hapa maskani
Yaani kama kuna mtoto kazingua, ngoja mimi nijiandae hapo one time moja.
kama kazingua tu tuondoke tukamsololoe huko.
Oya, sikia mwanangu, au sio? Oya, kwa zile roba zilizoleta. Oya, tunamteka au vipi?
Wewe tunamteka huyo wanangu.
Oya.
Si kuna mtoto kazingua?
Azingue mtu hapa tunaishije wauni, muuni anazinguliwaje babu?
Ah, tulieni sasa.
Na kwanza hawezi akazingua mtu kwenye mgundi huu, hawezi akazingua mtu. Mgundini azingui mtu. Ushasikia? Wagwani kama hivi tushatulia, ndo kama vile tunapangiliana, ndo kama hivyo, hakuna mtu wa kuzingua kwenye mgundi huu hata siku moja.
Oya, ngoja kwanza, si mnajua?
Ah, kaka mkubwa. Vipi mwanangu?
Oya, vipi familia?
Naona tupigia maskani moja kutupa tagi kidogo.
Ah, mwanangu. Ah, sijui nisemeje.
Kuna mtu kazingua?
Ah, mieusho, sio kuzingua tu. Mieusho. Mieusho mwanangu, jamaa yenu kazingua.
Jamaa gani mwanangu, ujue si wenyewe tunatoka kusomewa sheria tu hapa na mdogo wetu hapo, ile kasema kuna janja kazingua na wewe unakuja tena kazingua. Kwa hiyo wazinguaji kwenye mji washakuwa wengi.
Ah,
Kuna mjomba wangu mmoja hivi. Mjomba wangu mmoja anaitwa Mieyuso bwana.
Mjomba wako gani huyo?
Kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Kalimwene.
Kalimwene huyu naye mjua mimi au?
Ndio huyo huyo mwanangu.
Ah, Kalimwene tena anakwenda kubaya na kuzingua kamkubwa.
Oa, oa. Oa, amesema nani wanangu?
Kalimwene.
Oa, yule mtoto mmoja ana mwili mkubwa.
Ndio mjomba wangu mimi mituno mwanangu, sijui mitu mimi simuelewi yule mjomba.
Oa, kumbe mjomba wako yule askari.
Sasa mimi najishangaa. Yule kweli mjomba yetu yule?
Oa, sema nini wanangu?
Wakazingua nini yako? Afu yule dogo anazingua, namuonaga mituno sana akipita kitaa ujue.
Yule mwanangu.
Hata kusalimia wauni anaonaga shida, anajikuta yeye ana hela doni nini.
Unajua mimi nakaza, au sio?
Kazingua nini? Ndio.
Yule dogo si seli, au sio? Aende shule, au sio?
Sisteri ni huyu dogo sala huyu.
Mazingira ya mwenyewe, mazingira mwenyewe baadaye aje kuwa fresh baadaye kama atakuja kutuinua, lakini da ananifelisha mwanangu.
Mazuri nini?
Eti mtoto anataka aende akafanye kazi wapi? Mjini.
Kwa ajili ya kile kidali chake anawapangia kwa ajili ya kidali chake au pesa zake.
Sijui mwanangu, mimi namuelekeza ukweli pale. Anaanza kusema oh, sijui nini, chukua hela hii kama unataka hela nikupe hela.
Kwa hiyo anajifanyia ana hela yani, wagwani anatutambia hela. Kwa hiyo kama mkubwa katamba na hela au sio?
Mimi nashangaa. Ananitunia sasa washikaji, mimi sielewi.
Kavitu muibukie kama anazingua, afu masuala ya shule ujue muhimu sana katika kijiji ujue. Afu katika kijiji kwa hamna msomi hata mmoja ujue. Na sisi katika kijiji chetu tunatakaje hata tumpate hata Mama Samia ajaye ujue.
Oa penye kama
Oya.
Hata mbunge hakuna ujue katika kijiji, afu anazingua dogo aache shule.
Oya, mimi nataka asome, au sio?
Oya. Ndio.
Kama ataka asome kwa kuwa kazingua. Jifanye ni mchecheto tu hapo, malizeni shughuli.
Oa yeye wenyewe
Oa, oa, sikia bwana, sikia tula.
Mazingira yakae sawa kwa sababu mimi sielewi.
Oa, 77 kikosi cha majitu, si unajua?
Kama unavyojua.
Hatuchekeshi wala ikwepeshi. Yule mtoto mwenyewe juzi kati kaja kuletea minoma.
Kumbe ndo huyo.
Hakuna, oa ndo huyo askari.
Haya.
Penye kama vitu
Sasa bwana uko usemi sasa.
Oa, kama tunamteka wanangu, au
muibukie hiyo.
Baridi tu.
mnasemaje?
Tuno wanangu.
Hamna kuboa.
Oa, imeisha hiyo.
Hamna kama vitu tunatoka tuondokeni babu.
Oa, imeisha.
Nini hapo?
Oa, chukua.
Afu maskani hatuzinguliwi ujue. Afu mtoto akashinda kuzingua.
Oa, yule mtoto kazingua.
Oa, kakubwa tula kwa kakubwa tula.
Oa, tunamwibukia.
Wewe wenyewe mwenyewe tutakuja kumfanyia kitu kibaya mwenyewe utapenda.
We tula, tunamchukua au vipi?
Wewe kavitu subiri,
Oa, yule
Yaani hivi.
kavitu tuondoka naye.
Oya, mimi nataka mniletee hata sikio lake.
Au sio?
Ah, kuhusu hilo mwanangu.
oa, imeisha.
Kuhusu usiwaze.
Baridi kausha, baridi kausha.
Ananizingua bwana.
Kama kazingua analeta mambo ya kishenzi. Eti sisteri aache shule aje mjini akafanye
Kidali watu tunalia
Oa,
kazi.
ndimu kile haina hiyo.
oa, nipe kibiriti kwanza, nipe kibiriti.
Kibiriti hapa hiki mwanangu.
Nipe kibiriti kwanza.
Tunamfuata paja yule. Kama kazingua tunaweza tumuibukie.
Yule mwenyewe kidali chake tunalia na ndimu bado ile ile tu.
Kijiji tunataka msomi mwingine babu. Haiwezekani kijiji tukawa hamna wasomi, tunataka Mama Samia ajaye hapa